Morning Punch.
E bwana, kama cheo wanangu, kama nilivyowapanga kwamba washikaji wetu kwamba hii ni mahafali ya 26 chuo cha uhasibu Arusha, na vile vile kwamba tunapiga mastori na wale ambao wanablessiwa vile vyeo vyao. Hapa nazungumzia zile degree au masters ambazo wanakuwa kwamba wamehaso nazo, au sio bwana? Mambo vipi boss?
It's good, it's good.
Shwari.
Shwari sana.
Za kupendeza.
Unajua leo ni siku muhimu sana ya.
Yes.
Lazima utokelezee sana.
Lazima kwanza tupendeze. Hebu mtu akumbushe kwanza unaitwa nani bro, hiyo itakuwa imekaa poa.
Sawa, mimi naitwa Shafii Rajab Juma, nilikuwa nasoma Bachelor in Cybersecurity miaka mitatu IEA nimemaliza and today is a day. Yeah.
Ilikuwaje hiyo miaka mitatu?
I say it was shorter than expected kwa sababu unajikuta tu pap miaka mitatu imeisha umemaliza, lakini kulikuwa kuna ups and downs. Wewe mwenyewe unajua changamoto Arusha, hali ya hewa, mapipindi ya saa moja, ma assignment, mamitihani, manini, lakini in the end umemaliza na ni graduate kama hivi. Kwa hiyo we feel so happy, we feel so happy this moment.
Baada ya kuajiriwa tunategemea nini? Tunajiajiri au tunaajiriwa?
Aha, okay. Riziki upanga Mungu, kwa hiyo kule kokote ambapo riziki yako ataiweka basi huna budi kuelekea, lakini kwa malengo mimi kama binadamu na matakwa ambayo mimi natamani ni kujiajiri, ni kujiendeleza, lakini pia ni kuweza kuwavuta wenzangu ambao najua wana potential, labda huenda wasionekane na watu wengine, lakini mimi nafahamu wana uwezo wa kufanya vitu, lakini pia kuleta chachu katika taifa. Nikijiajiri na mimi nikiwavuta na wao itakuwa imekaa poa zaidi.
Hiyo nzuri sana. Sasa brother, mimi na kitu kimoja tu kwako hapa, usio bwana. Tumesoma chuo cha uhasibu Arusha miaka mitatu. Ila sasa katika chuo cha uhasibu Arusha kuna uongozi. Anaanza mpaka mwisho wake. Sasa katika ule uongozi kuna huyu ambaye anaitwa DVC. Hivi kirefu chake ni nini?
Okay. Nah. Ungeniuliza jingine sasa.
Ili limekaaje?
Okay, kwa sababu unajua tunapozoea kuita watu kwa vifupi, wewe unakuwa unajua tu bwana DVC fulani au ni ofisi fulani naenda, lakini sasa ile kuja ku dig down kama sijui DVC nani, sijui PFM nani, sijui DR nani, unakuta mtu unajua DR basi umemaliza, DVC umemaliza. Yeah.
Bwana Somba, mimi nilikuwa na brother ametuambia kwamba sisi tunajua tu vifupi vifupi hivyo, vingine ni tupa kule. Mimi naitwa Alice Ali, Morning Punch always. Bwana sawa, kama nilivyowapanga wanangu mshua au sio bwana, hii ni mahafali ya 26 ya chuo cha uhasibu Arusha. Sasa tuko na miongoni wale ambao wanatunikiwa ile degree lao leo, au sio bwana? Hapa nizungumzia Ijumaa ya leo. Mshua bwana, nitapiga naye mastori kimtindo, ni kama kawa kama dawa, au sio bwana? Mambo vipi mtu wangu?
Poa mzima.
Mzima za kupendeza.
Asante.
Hivi tumepiga kozi gani kwanza tuanze hapo?
Bachelor of Accountants.
Accountants.
Yeah.
Unaitwa nani?
Deborah.
Deborah. Kwa hiyo tutegemee kwamba wewe ni mhasibu ambaye soon hapa hivi wanakubless ile degree.
Yeah.
Hivi mtaani kwetu bwana kuna zile mambo ambazo washikaji wanasema kwamba kuajiriwa au sio ni sawa sawa kwamba unakopesha akili zako kwa mtu mwingine kwa sababu umeshindwa kuzitumia. Wewe unazungumziaje huu mchongo?
Hapana, mimi siamini hivyo kwa sababu ukiajiriwa inakusaidia wewe kuweza kufanya career yako izidi kukua, kwa sababu unafanya vile vitu ambavyo tayari umeshajifunza na vingine unajifunza pia kazini. Kwa hiyo siamini kama unakuwa umekopesha akili yako kwa mtu mwingine.
Mbona kama umejitetea sana au una mpango wa kuajiriwa ni?
Aya, na mpango wa kuajiriwa na kujiajiri pia. Yeah.
Ila washikaji zetu bwana mtaani unajua kwamba wana maneno mengi. Kuna mwana mwingine anasemaje? Anakwambia kwamba mtaani kwa moto waulize wasiokuwa na ajira.
Hapana. Hapana, siamini hivyo.
Wewe unaona mtaani fresh?
Yeah, ni fresh tu kabisa.
Tunakaza, tunatoboa.
Tunatoboa pia.
Hivi minimum mshahara wetu katika tukipata mchongo wa ajira inakuwa ngapi?
Sasa hapo inategemea na mtu mwenyewe anajiwekaje na position ambayo anataka kuifanyia kazi.
Wewe sasa kama wewe Deborah accountant, tunakupay ngapi pale?
Inategemea pia na ofisi ambayo nitaajiriwa, ya. Tunaweza tukabagain.
Tunaweza tukabagain. 100,000, 200,000, 300,000, ngapi?
Hapana.
Hapo 7.
Na. Yeah, maybe.
Maybe 7.
Yeah.
Bwana sio mbaya. Deborah bwana, huyu ni mhasibu wetu mpya in town. Yeye mkiwa na 7 saba hivi anakwambia maybe Alice Ali always.
Morning Punch.